Bado mambo ni mazito huko Mashariki ya Kati ambako bado mambo yameendelea kuwa si mambo, na nakuambia hivi kwa sababu ya sasa taarifa iliyoko ni kuwa Vladimir Putin amempa au amepeleka mifumo ya ulinzi katika taifa la Iran au la Wajemi kwa sababu ya kile ambacho watu wa magharibi, sio watu wa magharibi by the way, kwa sababu ya kile ambacho Myahudi mwenyewe amesema kuwa anataka kulipa kisasi dhidi ya shambulio ambalo tunakumbuka Wajemi walilifanya Jumamosi ya wiki iliyopita. Kwa hiyo Vladimir Putin sasa ameamua kupeleka hii mifumo ya ulinzi pale Irani ili kwa chochote ambacho kitakachokuja kutoka kule Israeli basi kiweze kufanya nini? Kiweze kuzuiliwa, kusiwe na madhara. Ndicho ambacho sasa ndio taarifa iliyoko sasa kuwa Putin ameamua kupeleka mitambo hii ya ulinzi. Na tangu mwanzo tuliwaambia watu Putin yuko tayari kuisaidia Iran au kuwasaidia Wajemi. Watu wakasema, oh, nyinyi mnadanganya, hamjui chochote. Hizo ndizo taarifa zilizoko ndugu zangu, ni kwa sababu hawa watu ni washirika kati ya Irani pamoja na Urusi. Hawa watu ni washirika, na ushirika wao unaanziaje? Ngoja nikurudishe nyuma kidogo kabla sijaendelea. Nikurudishe nyuma kidogo ukumbuke vita vya Urusi na Ukraine vingekuwa vita ni vigumu sana kwa upande wa Urusi kama Irani pia asingesaidia, kwa sababu Irani amemsaidia Vladimir Putin. Kumbukeni zile drones zile za kamikaze zile, kwa sababu idadi ni kama 4,000 kama namba iko vizuri, kama sijasahau, lakini ni 4,000 ndio alipeleka kamikaze, ambazo huku Urusi wanaita kamikaze, lakini zikiwa Irani kule wanaziita shahidi, ambazo ndizo ziliendaga kubadilisha mchezo pale nchini Ukraine. Baada ya kufanya nini? Baada ya kuzipeleka zile drones zikabadilisha mchezo. Hizi drones aliuziwa na Irani au alipewa na Iran. Lakini ukiachilia mbali hilo, juzi juzi hapa Vladimir Putin amepata hizi ballistic missiles za masafa mafupi kwa sababu alizihitaji na alipewa na Irani. Okay, pamoja na Korea Kaskazini naye alizitoa, lakini Irani huyu hawa Wajemi walimpa Vladimir Putin. Kwa hawa ni ndugu ambao wanasaidiana katika mambo mengi. Na Putin asingeona Waajemi wanapigwa alafu kasema yeye akae kimya, kwa sababu ukumbuke wanaopigana na Muajemi ndio maadui wakubwa wa Vladimir Putin. Okay, kivipi? Hivi hapa waliomsaidia huyu Zelensky pale Ukraine ni nani? Lazima ni kwanza Marekani ndio anayesaidia pakubwa sana kwa vita vile vya nini, vile vita vya pale Ukraine, kumpa silaha huyu Myahudi wa michongo huyu nani Zelensky huyu. Lakini kuna mataifa ya NATO, kuna Mwingereza, kuna Ujerumani, kuna Ufaransa. Hawa wote ndio walioenda kumsaidia Myahudi kwa ajili ya kukabiliana au kupangua kile ambacho sasa huyu Mwirani alikuwa ameamua kuishambulia nini, amini kama kulipiza kisasi, kwa sababu nafikiri mnajua kuwa chanzo ni kuwa Israeli ilishambulia ubalozi mdogo kule Damascus nchini Syria, ubalozi mdogo wa hawa nini Wayahudi, I mean, no, wa Irani, kwa wakawa wameua watu kama 7 hivi, taarifa zilizokuwa za mwanzo, lakini mpaka sasa ni watu 12 wakiwemo makamanda wa ngazi za juu kama watatu hivi. Kwa hiyo ndivyo namna mambo yalivyo, au ndivyo namna habari zinavyoenda. Kwa hiyo sasa ukumbuke, nimekuwa hapa nikiongea kuwa hapo Israeli Ufaransa alipeleka mifumo ya ulinzi, lakini kulikuwa na Ujerumani, kulikuwa na Marekani, Israeli mwenyewe, uje Saudi Arabia, uje Jordan, wote walikuwa wako pale kwa ajili ya kuzuia hiki kitu ambacho au zawadi ambayo sasa Irani aliituma. Aliituma wapi? Aliituma kule Israeli. Kwa hawa ambao ndio wameenda kumsaidia huyu Myahudi, kumbuka hawa ndio wanaomsaidia nani? Ndio wanaomsaidia Myahudi wa michongo Huyu nani Zelensky. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima, ndio maana Vladimir Putin amepeleka pale mifumo ya ulinzi katika taifa la Iran kukabiliana na hatari yoyote itakayokuja. Hilo ni jambo lingine. Lakini jambo lingine tena zaidi, tunakumbuka Irani juzi alipandisha satellite angani, satellite ya nini, ya masuala ya uchunguzi, ya kupiga picha na nini na vitu vya namna hiyo. The same kama ambavyo Kim Jong Un wa Korea Kaskazini alivyopandisha satellite angani, lakini tunakumbuka ile ya Kim Jong Un ilifeli, lakini kakaa alipoenda nini Urusi ndio amerudi Korea, satellite ikapanda wapi? Ikapanda angani. Kwa hiyo hiyo manake ikawa watu wakatafsiri kuwa huyu ni Vladimir Putin ndio amemsaidia. Lakini hii sasa ya nini ya Irani haikupandishiwa pale Irani, ilitoka Irani ikaenda kupandishiwa huku Urusi. Nafikiri mnanielewa vizuri, kwa sababu walisema kuwa inaonekana kama huyu Irani hana mitambo mizuri kwa ajili ya kuweza kupandisha satellite, kulaunch satellite, kuzindua satellite, kuipeleka angani, kwa sababu kila mtu anataka awe na satellite angani aweze kufuatilia mienendo ya dunia kwa usalama wake. Kwa ndio maana sasa huyu Mwajemi Vladimir Putin alimsaidia Mwajemi kupandisha satellite wapi? Kupandisha satellite angani. Kwa ile satellite ikawa imeenda na huu ushirika ukawa unaomkwaza sana Marekani pamoja na washirika wake. Ushirika kati ya hawa watu wawili, Putin lakini pamoja na taifa la Wajemi. Sasa Putin asingeweza kukaa kimya kwa sababu wale ambao wanamsaidia Israeli ndio hawa ambao wamekuwa wakimsaidia sana Zelensky. Ndio maana unaona sasa Putin, kwa sababu wale wamesema watalipa kisasi, Putin amepeleka mifumo ambayo ni mifumo ya ulinzi kwa ajili ya kulisaidia taifa la Wajemi ili lisiweze kuvamiwa na Israeli, kwa sababu Israeli imesema italipa kisasi iwe iwavyo. Huyu bwana Halevi ambaye ni general, ambaye ni kiongozi mkuu wa jeshi la nini la IDF Israeli, amesema iwe iwavyo kisasi kitalipwa, ingawa amekatazwa na mataifa kama Marekani na hawa washirika wao ambao waliwasaidia kuzuia ule mzigo ambao Wajemi waliutuma siku ya Jumamosi pale, na huo mzigo uliondoka usiku ukafika asubuhi na huyu aliwashambulia vibaya sana, kwa sababu usiku sasa utakimbilia wapi? Lakini angetuma nini mchana, manake pale walikuwa wako tayari tayari, lakini sasa akatuma usiku, alafu ngoma zikaenda kutua asubuhi asubuhi pale ndio ngoma zikaenda zikatua pale. Kwa hiyo kwa sababu Myahudi amesema kuwa yuko tayari kulipa kisasi kwa hiki ambacho Wajemi wamekifanya, ndio maana Vladimir Vladimirovich Putin amepeleka sasa hizi ngoma, mifumo ya ulinzi ambayo inaaminika kuwa ni bora sana sana kwa ajili ya kuzuia kile kitakachokuja kutokea wapi? Kutokea kule kwa Wayahudi. Huu ndio unaitwa urafiki mzuri, kwa sababu kumbuke watu wa magharibi wana ushirika, lakini hawa watu wa magharibi wao ukiwa na ushirika hawataki. Ndio maana unaona kipindi kile wakati huyu askofu mkuu wa dunia Kim Jong Un wakati anatoka Korea Kaskazini kwenda Urusi kwa ajili ya mambo kadha wa kadha ambayo walienda kuongea na Vladimir Putin, akaongezewa vikwazo, akawekewa vikwazo zaidi. Kwa nini? Kwa sababu eti ameenda kule kwa, yani hawataki wao nyinyi muwe na ushirika, lakini wao wakiwa na ushirika wao ni sawa. Kama hivyo Israeli ambavyo wamesaidiwa na mataifa, hatukatai hiyo, lakini kwa nini mwingine akiwa na ushirika na mtu mwingine mnaogopa? Wanaogopa kwa sababu sasa ushirika huu, ushirika mtakatifu kati ya Korea, Wajemi na nini mtakatifu huyu Putin, Urusi. Ushirika ni hatari, na huu ni ushirika dhidi ya manyang'ao. Kwa hiyo wanaelewa vizuri kabisa na muziki wao uko namna gani, kwa sababu Irani pale alipo na nyuklia, Urusi pale alipo ndio usiseme ndio kiongozi wa nyuklia, usiseme kuhusiana na Korea Kaskazini, huyu huwa analala akiamka anawaza kutengeneza nyuklia, na tayari ana midubwasha pale, ana ma Taepodong pale yako kama 16 hivi, ana mahaswang yako pale, lakini ana mabomu mengine ya nyuklia ya kupiga kwenye maji. Juzi hapa alizindua, yani likipigwa hivi tsunami iende ikasome, yani hilo likipigwa kama maeneo karibu na bandarini linafumua fumua kila kitu. Ndicho hiki sasa kinachowaogopesha hawa wa upande wa magharibi kuwa hawa jamaa wakifanya ushirika au ushirika utakuwa ni collaboration isiyo ya kawaida. Kwa ndio maana walikuwa wanaogopa. Kwa hiyo Irani manake ameendelea kuwekwa sawa Kiulinzi na kiusalama, na wale jamaa wanaelewa muziki wa Irani, wanaujua muziki wa Irani. Ndio maana huyu Marekani amewaambia Irani kuwa basi wawe wapole, wakubali, kwa sababu huyu amesema analipa kisasi, wakubali kisasi kilipwe, lakini wao wasirudishe. Ndio nikauliza kuwa huo ni ujinga wa namna gani? Mbona hujawahi kutokea? Yaani wewe upigwe, ukubali tu upigwe, alafu wewe usirudishe. Lakini kwa nini Marekani ameongea hivyo? Kwa sababu anaujua muziki unaokuja hapo mbeleni. Kwa ndugu zangu, ni mimi kazi yangu ni kuwapa taarifa. Unasema mpinga Kristo, mpinga Kristo wapi wewe bwana wewe? Haya, asanteni sana, tutaendelea kupeana updates mbalimbali za hapa na pale kadri mambo yanavyoendelea kwenda. Asante sana mwanaukuu wa Mwafrika.